Juhudi za kuleta usawa kwa watu wenye ulemavu, ambapo mradi mkubwa wa kimkakati wa kuwafikia zaidi ya watu wenye ulemavu 6,000 hapa visiwani Zanzibar. Mradi huu ambao utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 5. Mikakati mbalimbali inawekwa na serikali kupitia wadau mbalimbali wa maendeleo katika kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapatiwa haki sawa kama ilivyo jamii nyingine.
Na katika hili nakuta kwamba watu hawa tunakwenda kuwasaidia kuona kwamba ni sehemu ya jamii, ni sehemu katika maendeleo ya jamii, kwa sababu ukiangalia watu wenye ulemavu manake kuangalia ushirikishwaji wao katika swala zima la maendeleo, kike kiume. Kwa serikali imelifanya hilo, lakini pia serikali katika kuunda hili baraza la watu wenye ulemavu, manake tuna sera, tuna sheria ya kuweza kuwasaidia watu wenye ulemavu na kupata haki zao. Jambo kubwa ambalo sasa hivi tunahisi pia ni vyema kulifanyia kazi ni kunyanyua maisha na kipato cha watu wenye ulemavu. Na tumeangalia Mheshimiwa Rais ameanzisha mamlaka ya kuwasaidia wananchi kiuchumi. Na hii mamlaka ya kuwasaidia wananchi kiuchumi, tuangalie namna ya watu wetu wenye ulemavu wanavyopata fursa ya kupata mikopo ambapo watanyanyua mitaji katika kuboresha maisha yao, hasa wale wajasiriamali.
Na kikao hichi leo tumetaka kuwakutanisha viongozi wa serikali za mitaa kwa maana ya makatibu tawala wa wilaya na mikoa pamoja na wakurugenzi wa halmashauri pamoja na manispaa zote kwa upande wa Unguja. Tulifanya kikao kama hichi kwa upande wa Pemba wiki iliyopita, sasa hii ni kwa ajili ya upande wa Unguja. Lengo hasa ni kuwaelewesha kuhusiana na mradi wa KADIR pamoja na kuomba mashirikiano ya dhati tukiwa tunaendelea katika utekelezaji wa mradi huu ambao ni hatua muhimu katika kulinda na kutetea haki za watu wenye ulemavu hapa nchini. Asante sana.
Na kusudia kwa
Mradi huu malengo yake ni kuwafikia watu wenye ulemavu takriban 6,800 katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Na mradi huu utakuwa ni mradi wa miaka 5 kama nilivyosema hapo awali, na utatekelezwa katika wilaya zote 11 za Unguja na Pemba kwa upande wa Zanzibar, lakini kule kwa upande wa Tanzania bara utatekelezwa katika mikoa 9.
Lakini vile vile tumeona kwamba haki zao pia kwenye baadhi ya maeneo hazifikiwi, hawapati fursa ya kushiriki, hawapati fursa ya kushirikishwa. Pengine tuna miundombinu saa nyingine ambayo sio rafiki, haisapoti ushiriki wao. Kwa hiyo hizi changamoto pia zilipelekea kuwa na mradi huu.